Siku ya Jumapili, May 20, 2018 was a very special day kutokana na tukio ambalo lilikuwa likiendelea la uzinduzi wa kipindi cha Nyumba ya Imani kutoka Wasafi TV. And for the very first time Wasafi TV ilikuwa ikiruka live, japo bado tupo kwenye siku za kutest signal, yani 90 days of warm up. Well, kabla ya vyote, maandalizi ya events yalianza mapema. It was a busy day. Everybody was busy kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. And finally, maandalizi yalimalizika na wageni waalikwa walianza kuingia wakiwa ni wasanii mbalimbali kutoka Bongo Flava and Bongo Movie, viongozi mbalimbali, wafanyakazi kutoka makampuni tofauti tofauti na celebrities wengine wengi.
Shamsa, mambo vipi?
Safi.
Assalamu alaikum.
Walaikum salam.
Umefunga?
Yeah, nisifunge tena jina lote Shamsa.
Yes, umependeza sana by the way.
Asante, nashukuru.
Umevalishwa na nani siku ya leo?
Nimejivalisha mimi mwenyewe kutoka Madila Pambe.
Oh yeah?
Yes.
Sawa. Well, usiku hapa wa leo unatarajia nini haswa? Unahisi nyumba ya imani inahusu nini?
Kwanza jina lenyewe lilivyokaa ina maana ni kitu cha dini, kinahusiana na dini. Na imani kila atakayeingia humu ndani basi atatoka na imani hata kama hana imani. Yeah. Yes.
Okay, sawa. Asante sana Shamsa na karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Yes. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu sana.
Asante, nimeshakaribia.
Yes, unajisikiaje kuwepo hapa siku ya leo?
Najisikia vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu tujalia kufika kuiona siku ya leo.
Yes. Ndio. Na labda unahisi siku ya leo inahusu nini haswa, kwa sababu ni nyumba ya imani, unahisi labda inaweza ikahusiana na kitu gani?
Kama jina linavyosema, mimi naamini kwa sababu ni shughuli ambayo tumealikwa na tumesisitizwa kuvaa Kiislamu, naamini ni swala ambalo linahusiana na imani. Ndio matarajio yangu, na ukizingatia kwamba ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yeah.
Umefunga?
Kufunga hapa sio pa kuuliza, hapa ndio mashehe wenyewe. Sipofunga sisi tena nani atafunga?
Yes, asante sana.
Asante sana.
Yes, sawa. Nipo na moja kati ya the best comedians tuliokuwa nao Tanzania, Mpoki. Assalamu alaikum.
Naam, salamu alaykum kwanza.
Nimekuwa mimi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Karibu sana.
Asante sana, nafurahi sana kuja nyumba ya imani kwa mwaliko maalum.
Yes. Sawa, na umependeza sana by the way. Umevalishwa na nani?
Asante sana. Mimi nimevalishwa na Kanzu Empire. Kanzu Empire ni duka ambalo watu wengi maarufu, watu wengi wasiojulikana wanakwenda kutafuta vitu vizuri, kwa sababu ukitaka kitu kizuri lazima kidogo ukunjuke. Kwa hiyo nimekunjuka kidogo, nimeenda Kanzu Empire pale Kariakoo. Kama unavyoona mzigo naona nahisi ndani nitakuwa tofauti mimi. Hata Diamond mwenyewe havai. Mzigo Kanzu Empire, sawa eh?
Sawa.
Na huu ni mwaliko umetoka kwa Asas Dairies, wauzaji wa yogurt pamoja na maziwa.
Sawa.
Yep.
Yes, anyways, ni nyumba ya imani. Ni mwaliko kwenye nyumba ya imani. Wewe nini kinakujia kwenye akili yako?
Kwanza napenda nimpongeze mdogo wangu Diamond Nasibu kuandaa kitu kama hiki. Nyumba ya imani ni nyumba ambayo kwanza lazima uwe na imani, uwe mcha Mungu, hata kama una madhambi yako huko, lakini ukija hapa yanakwisha, kwa sababu ni nyumba ya imani. Kama una ilizi naomba uitoe kule kule, huu ni nyumba ya imani.
Ndio.
Imani, kutoa, kupokea na kuonea huruma wasiojiweza na kutoa sadaka na zaka na kwenda kuhiji na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kabisa.
Ndio.
Asante sana, shukrani sana.
Asante sana. Mimi sijakujua lakini wewe nani?
Naitwa Alia.
Alia eh?
Yes.
Basi sawa, asante sana Alia.
Asante. Mambo vipi?
Safi, salama kabisa.
Habari yako? Au nikwambia asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah taala wa barakatuh.
Tumefunga leo lakini.
Tupo, tumefunga tuko vizuri.
Yes, karibu sana. Well, umesikia nyumba ya imani.
Asante sana.
Nini ambacho kinakujia kwenye akili yako? Unahisi siku ya leo inahusu nini?
Inahusu upendo, umoja na kumrudia Mungu. Yeah.
Yes. Sawa, asante sana. Na by the way, umependeza sana siku ya pa ya leo.
Asante sana. Kama nimependeza nashukuru sana.
Na umevalishwa na nani labda nijue?
Ai, nafikiri mke wangu.
Mke wako. Okay.
Mke wangu designer mkali sana.
Oh yeah? Shukran sana. Yes, na kama unavyoona watu bado wanazidi kuingia.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali yako mama?
Salama kabisa, karibu sana.
Asante sana, nashukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama hapa. Kidogo kilikuwa na kamwendo, lakini tunashukuru Mungu.
Ndio, na kanzu yako ni safi kabisa siku hii hapa ya leo. Umevalishwa na nani?
Hizi kanzu za Firdausi, watu wa peponi tunasema, ndio tuna wachache. Nafikiri kama ukiangalia kwenye umma huu walopiga kanzu za watu wa peponi tuko wachache mno.
Ndio. Yes.
Kidogo Haji Manara tutakujitahidi, lakini si ya peponi ile kama hii.
Yes. Anyway, siku hapa ya leo unatarajia kuona nini au kusikia nini au kuondoka na nini? Umesikia jina ni Nyumba ya Imani. Unategemea nini?
Kwanza kikubwa ambacho nitafarijika nacho, kwanza neno tuliliweza kunibeba nyumba ya imani. Kwa na imani kuwa hapa wote tulokuja hapa tutaondoka na jambo moja, mshikamano. Ukishaambiwa nyumba ya imani, basi kitu kinachokubwa kinachokuja kwenye kichwa chako ni mshikamano. Naamini kitendo hichi kinaonyesha jinsi gani Watanzania duniani wasome au wa learn through this kuwa mshikamano basi unapatikana katika vitu vya imani, nyumba za imani. Nashukuru hilo ndo nalitegemea ndani.
Ndio. Asante sana.
Nashukuru sana.
Sawa. Yes, bado tupo kwenye uzinduzi wa Nyumba ya Imani and one of the best dancers in Tanzania, official dancers of Diamond Platnumz, Mose Iyobo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Uko mbele kuendelea ndo sijui.
Dumi utamu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kaifa?
Bi khairi. Habaduni. Vipi?
Safi.
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah.
Anyway, sawa. Well, karibuni sana siku hii hapa ya leo. By the way, mmependeza sana. Mmevalishwa na nani?
Bwana, kusema kwa Mungu nimevaa mwenyewe. Haki ya Mungu tena, nimevaa mwenyewe, nimegonga kanzu yangu nikajipulizia vitu fulani hivi. Hivyo.
Mama Kuki iko wapi?
Makuki bwana anaumwa. Hali yake sio nzuri. Kwa anaumwa umwa hivi nimekuja kumwakilisha hapa. Kwa kama kuna vitu fulani hivi nitavya kumbebea nini? Nitambebea nimpelekea. Unaonaje?
Yes. Well, leo hii hapa bado tupo kwenye mfungo wa Ramadhani. Si ndio? Umefunga?
Nimefunga cha nne hichi.
Chungu cha ngapi leo? Anyways, unatarajia kuona nini au kuondoka na nini usiku hapa wa leo?
Ah, mimi iftari tu. Kitaleta hicho tu.
Vipi wewe Domi?
Mimi chochote nitakuwa ndani nitachokiona huko sawa. Maana sijui ndani kuna nini.
Yeah.
Sasa nipo nje tu, kiingia ndani ndo nitajua bana kuna kitu gani kinachohusika.
Yes.
Kama kuna uwezekano wa kufunga vipasi na mimi nikapeleka hata wanangu kidogo. Nitafunga.
Sawa jamani, asanteni sana na karibuni sana. Yes, bado tunaendelea na kama unavyoona wageni bado wanazidi kuingia and Izo Business kutoka Bongo Flava Tanzania. Mambo vipi?
For real. Poa, mambo.
Safi. Well, asante sana. Umependeza na wewe pia. Umeniwahi by the way.
Yeah.
Anyways, umevalishwa na nani siku ya leo?
Ah, mimi nimejivalisha mwenyewe tu.
Na kilemba hicho umefunga mwenyewe?
Yeah.
Anyway, sawa.
Yeah.
Umesikia Nyumba ya Imani. Ni nini ambacho kimekujia kwenye akili yako?
Ah, tunafahamu nyumba ya imani siku zote ni nyumba ambayo kunakuwa na baraka tele, au sio? Nyumba ambayo unaweza ukafika umekata tamaa, hauna nguvu, hauko kwenye mood na nini, lakini inakuaminisha kwamba kila kitu kinaweza kukaa sawa, au sio? Ndio maana nimefika hapa.
Sawa, na by the way, tupo kwenye chungu cha 4 Ramadhani, umefunga?
Yeah, nawasindikiza ndugu zangu.
Sindikiza. Anyway, sawa. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Na karibu sana. Yes. Nipo na watu muhimu sana kwenye entertainment industry Tanzania. Salam SK, mambo vipi?
Safi, mambo zaidi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
By the way, mmependeza sana siku ya leo. Salam. Naona umeamua kumatch na mimi red. By the way, umevalishwa na nani?
Nilinunua kanzu hiyo Dubai. Niletewa ndugu yangu anaitwa Dula.
Yes.
Yeah, ndo niletewa nayo.
Sawa. Na siku hapa ya leo unatarajia kuondoka na nini labda?
Najua tumekuja kuingia katika nyumba ya imani, basi tunabidi tupate machache mawili ambayo tutayapata tuondoke nayo tuweze kuwatimizia binadamu wenzetu ambao tunaishi nao katika jamii. Yeah.
Sawa. Mkubwa Fella, umesikia Nyumba ya Imani. Ni nini hasa ambacho unakifikiria au labda nini ambacho kilikujia kwenye akili yako?
Unajua tunasema miezi 11 tunakuaga tu tunafanya miziki yetu, Sasa leo tumeona kabisa tumealikwa kwenye nyumba ya imani na wanaekaa mbele yetu kutupa dawa ni mashehe, afu mashehe wakubwa. Wacha tuingie kwenye nyumba ya imani, tukipata mle sasa ukija kutuoji tutajua nini cha kuzungumza.
Yes. Sawa. Asante sana.
Shukrani.
Karibu sana.
Asante sana.
Yes, bado tupo kwenye Nyumba ya Imani kutoka Wasafi TV and nipo na moja kati ya watu muhimu sana siku hii hapa ya leo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana sana sana. Well, unajisikiaje kwanza kuwepo hapa siku ya leo?
Nahisi faraja, tuna furaha kwa sababu naona mandhari nzuri na
Nini ambacho watu watarajie kuondoka nao sasa usiku wa leo?
ni kurekebisha nyumba zao ili ziwe na imani ziwe na utulivu, ndo lengo.
Sawa, kwani labda ni nini ambacho unahisi labda kina miss mpaka mkaamua kuja na idea hii hapa ya nyumba ya imani? Kwa sababu kiukweli vipindi vya dini vimekuwa ni vichache unajua, lakini kuja na nyumba ya imani ili kueleza watu jinsi ya kurekebisha nyumba zao na vitu kama hivyo, ni nini ambacho mlifikiria na mkaona kuna umuhimu wa kuwa na kitu kama hiki?
Tulifikiria tu baada ya kuona kwamba maisha ya watu wengi yamekuwa yamemweka pembeni Mwenyezi Mungu na wakamkaribisha sheitani, yani shetani. Kwa hiyo nyumba ya imani inamfukuza shetani na inamkaribisha Mwenyezi Mungu.
Sawa, shukran sana, asante sana.
Asante sana sana.
Okay, bado we are live kwenye uzinduzi wa nyumba ya imani. Well, ni siku nzuri na wageni bado wanazidi kuingia, na nipo na moja kati ya video vixens maarufu sana hapa Tanzania, Lynn. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Anyways, unajisikiaje kuwepo hapa siku ya leo?
Najisikia furaha tu, najisikia raha.
Ulipopata mwaliko huu hapa wa kwamba unakaribishwa kwenye nyumba ya imani, nini ambacho kilikuja kwenye akili yako? Nyumba ya imani, you know?
Yani nilikuwa najiuliza itakuwa vipi, yani unajua eh? Yani sikuwa najua kama labda watu watakuta daftari. Yani I didn't know. So nita enjoy.
Sawa, na unasindikiza vipi Waislamu kwenye mwezi huu hapa mtukufu wa Ramadhani? Umefunga?
Yeah.
Umefunga?
Mimi nafunga kila cha tatu.
Chungu cha ngapi? Cha tatu, cha nne mwongo.
No. Cha tatu.
Anyways, umependeza sana by the way. Umevalishwa na nani usiku wa leo?
Nguo nimepata two collection Dubai.
Yes. Sawa. Anyways, sawa. Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Yes. As you have seen official Lynn, well, alivyopendeza, amevalishwa na Two Collections Dubai, same as I. Two Collection Dubai is the best place by the way ili kuweza kupendeza kutokea na mitoko hii hapa. As you know, it's Ramadan season na vitu kama hivyo. But Mbosso is with me. Mbwana, sawa. Mbwana is with me kwenye red carpet hapa live kabisa, nyumba ya imani. Mbosso, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu sana kwenye nyumba ya imani.
Asanteni sana, tunashukuru sana.
Yes, matarajio yako unategemea kuona nini au kuondoka na nini usiku wa leo kwenye nyumba ya imani?
Kwanza dawa, si Waislamu tunasema dawa. Nimeona Sheikh Kipozeo hapa, kwa na imani kutakuwa kuna dawa pia. Halikadhalika paka Wasafi TV kutuita hapa, na imani kuna makubwa zaidi ambayo pengine sisi hatuyafahamu. Kwa yote yametuleta hapa, ila kikubwa pia ni iftari.
Ndio.
Maana bila iftari mtihani kidogo.
Tayari umefunga?
Nimefunga.
Chungu cha ngapi?
Leo mimi sihesabugi viungo ila nimefunga. Leo tupo kwenye cha nne sikosei.
Anyways, Mbosso, by the way, umependeza sana, kanzu yako ni nzuri, nimependa rangi yake. Yes, umevalishwa na nani?
Alinivalisha anaitwa nani? Nitadanganya hapa, sitaki kuchoma dhambi. Jina lake limenitoka kidogo.
Sawa, lakini akikuona Wasafi TV
Ila kabisa kabisa anajua kabisa kama mimi ndo nilomvalisha Mbosso.
Asante sana Mbosso, karibu sana.
Asante.
Okay. Moja kati ya wasanii kutoka Bongo Flava, kutoka lebo ya WCB, Lavalava. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sasa umependeza sana usiku wa leo by the way. Kanzu yako kutoka kwa nani?
Kanzu hii bwana Diamond Platnumz Simba ndo amenikabidhi bwana, hii kijana wangu, ukitupia hii Ramadhani inakuwa karimu kabisa. Yeah man.
Na ningependa
Usisahau kile mnakiona huyu Esma Platnumz na kitenge chini ni Esma Platnumz.
yes.
Yeah man.
Na nilikuwa nikuulize pia, kwani hicho kitenge juu vipi? Stylish wako naye ni huyo huyo Diamond Platnumz, but anyways umesema ni Esma. By the way.
Bwana uko mmoja dada na kaka. Yaani hapa Diamond, hapa Esma.
Yeah? Out here.
Hatuendi mbali. Yeah man.
Anyways, sawa. Usiku hapa wa leo unatarajia kuona nini na kuondoka na nini kwenye nyumba ya imani?
Sikujua vitu gani ametuandalia, lakini na imani kwa sababu tuko kwenye swala la imani, kuna vitu vingi vizuri tutang'amua siku ya leo. So tunashukuru kualikwa pia. Unajua hata kama tuko Wasafi lakini mwisho wa siku inabidi tupate mwaliko. Kwa hiyo tunataka tuone mlichotuandalia. Yeah. Yeah.
Asante sana Lavalava na karibu sana.
Bwana, shukrani sana.
Yes.
Okay, anyways, bado tupo kwenye nyumba ya imani na wageni bado wanaingia kama hivyo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umependeza kwanza, by the way, nimependa kanzu yako, nimependa kilemba. Nani kakuvalisha kwanza?
Nimevaa pale Kanzu Empire pale. Ya Kariakoo.
Sawa. Well, usiku hapa wa leo au siku hii hapa ya leo unategemea kuondoka nini kwenye nyumba ya imani?
Tegemea?
Unategemea kuondoka na nini kutoka kwenye nyumba ya imani?
Kikubwa ni kunizidishia tu imani kwa sababu kuna mashehe wengi leo wamekusanyika mahala hapa. Kwa naamini kabisa maneno yao mazuri yanaweza kanifanya nikaendelea kuamini kwamba Uislamu ni dini ambayo iko sawa kabisa.
Ndiyo.
Nikiwa kama Muislamu.
Ukiwa kama Muislamu.
Yeah.
Tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan. Unafunga?
Kufunga nafunga.
Mbona umefikiria sana? Mbona umefikiria sana? Chungu cha ngapi kwani?
Leo cha tatu bwana.
Leo chungu cha 4, usitudanganye.
Mpaka mwana nitega hivi.
Anyways, Dula, asante sana na karibu sana.
Haina noma, asante sana.
Haya, sawa. Okay. Yes, wageni ndo kama hivyo unaona bado wanaingia na nipo na moja kati ya watu muhimu pia kwenye entertainment industry, official manager wa Harmonize, Joel. Assalamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi taala barakatu.
Umejitahidi kama mwenyewe vile. Anyway, it's Ramadan season. Unafunga lakini?
Mara moja moja nafunga, siwezi kusema naweza nikafunga siku zote, no, but mara moja moja, unajua kumshukuru Mungu kwa yale yote aliyotujalia.
Unatusindikiza Waislamu au sio? Anyways, karibu sana kwenye nyumba ya imani by the way. Unatarajia nini siku hii ya leo?
Mi kwa kweli natarajia kuwaona watu wakifuturu vyema kwa kumshukuru Mungu kwa mambo yote Mungu ambayo amewatendea. Hilo ndo jambo kuu la msingi ambalo mimi natarajia. Yes.
Sawa, asante sana na karibu sana.
Shukrani.
Yes, nyumba ya imani ndo hivyo, watu kama unavyoona wanaendelea kuingia na official bodyguard wa Diamond Platnumz, Mwarabu Fighter, is here on the red carpet. Mambo vipi?
Namshukuru Mungu sijui.
Hivi ni assalamu alaikum au nikwambie mambo vipi au vipi?
Asalamu alaikum.
Aha. Anyways, sawa. Mwarabu Fighter, siku hii hapa ya leo kwenye nyumba ya imani, ulivyosikia nyumba ya imani, nini ambacho kilikuja kwenye akili yako?
Kikubwa mimi naona kwanza kuzingatia, unajua tunapoongelea nyumba ya imani, hapo isitoshe kuzingatia mwezi wenyewe huu wa rehema, basi akili yangu imenijia tu vitu fulani ambavyo vya kujenga kiimani zaidi. Na ukizingatia sisi ni Waislamu, basi ni hivyo yani. Ni sehemu ambayo ni takatifu, yani ni hivyo.
Sawa, labda nikuulize, mwezi huu hapa mtukufu wa Ramadhani, ndo bado tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, tarehe za kwanza kabisa, siku za kwanza kwanza kabisa. Ukisikia mwezi huu hapa Ramadhani, nini ambacho unakuwa unakifikiria au unajiandaa vipi kwa Ramadhani?
Kiukweli kwa sisi Waislamu wakifika mwezi wa Ramadhani tunajiandaa, tuna vitu vyote ambavyo hata kama ulikuwa unavifanyaga kipindi cha nyuma kabla ya mwezi huu, lakini ukishafika mwezi huu at least hata kama ulikuwa unavifanya lazima uviweke pembeni, uwe katika ibada ya mwezi huu, maana huu ni mwezi takatifu zaidi. Ya, so unajua sisi vijana tena. Ya, ni hivyo yani.
Asante sana na karibu sana.
Nashukuru sana.
Yes. Okay, huyo alikuwa ni Mwarabu Fighter, official bodyguard wa Diamond Platnumz. By the way, bado tupo kwenye nyumba ya imani. Harmonize is here kwenye red carpet. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kaifa hali?
Bikhairi, alhamdulillah. Anyways, karibu sana kwenye nyumba ya imani.
Asante sana.
Na by the way, umependeza sana. Nimependa kilemba ulivyofunga. Nani kakuvalisha?
Wanaitwa 2K, wanapatikana Kariakoo, mitaa ya Kariakoo.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Before tujazungumzia siku hii hapa ya leo, ningependa tuzungumzie season ambayo tupo ni Ramadhan. Unajua kwa mtu kama wewe ukisikia Ramadhan, mfungo wa Ramadhan, unakuwa unajiandaa vipi?
Ramadhani ni faradhi, ni kitu cha lazima kwa sababu hata katika nguzo za Kiislamu tano ipo Ramadhani pia. So ni kitu ambacho cha lazima kwa Muislamu yoyote ambaye Mwenyezi Mungu kambariki afya, lazima. Ni jambo la lazima, sio hiari, sio suna, ni lazima sababu wanasema Ramadhani ni faradhi. Yeah.
Sawa. Na siku hii hapa ya leo umejiandaa vipi? Ushasikia ni nyumba ya imani tena. Unatarajia nini usiku wa leo?
Kikubwa natarajia kuona Unapozungumza nyumba ya imani, automatically inakujenga picha kichwani kuwa ni kitu ambacho chenye heri na hekima ndani yake. So mimi naamini kabisa nyumba ya imani ni nyumba ambayo inaweza ikampendeza Mwenyezi Mungu. Ndio maana niko hapa kuona na huenda nikapata machache ambayo labda, kwa sababu wanasema hata kwenye vitabu vya dini vinasema kwamba wa binadamu ni al-insani, mtu wa kujisahau. So naweza nikapata machache ambayo akanisaidia mimi na familia yangu tukajirekebisha, tukaenda vizuri, tukafanya yale mema ambayo yanampendeza Mungu sana. Yeah.
Lakini Harmonize, kuna swali ambalo nataka nikuulize la muhimu sana. Wewe ni msanii lakini pia ni Muislamu, sawa? Lakini vipi kuhusu girlfriend wako sasa kipindi hiki cha Ramadhani?
Mke wangu mimi ni Muislamu pia, anaitwa Sara. Yeah, ni Muislamu na tunafunga.
Yes.
Yeah.
Sawa, asante sana kwa muda wako.
Thank you.
Haya. Okay, bado tupo kwenye nyumba ya imani well kutoka Wasafi TV. Nipo na Young Dar es Salaam. Young Dee, assalamu alaikum.
Ah, alaikum salam ndugu yangu.
Unajisikiaje siku hii ya leo? By the way, umependeza sana.
Ah, asante sana. Amen, nimependa everything. Toka pale nilikuwa namwambia Diamond, he said this is something big. Yeah. Sijui ndani kutakuwa kuna nini huko ndani, kama nje ndo hivi tu.
Sawa.
I can't wait to get in there.
Yes. Anyways, tujue kwanza umevalishwa na nani siku ya leo?
Hapa ni jamaa moja cha Wensi. Huyu anani style mavazi yote yanahusu corporate. Big shout out kwake popote alipo. Anafanyaga vizuri sana whenever nikimpa kazi hajai kunidisappoint. Yeah.
Yes. Na siku hii hapa ya leo, baada ya kusikia nyumba ya imani, umepewa mwaliko. Nini ambacho umekifikiria?
Kwanza nimependa especially kipindi hiki cha mwezi mtukufu na kitu kama hiki ni kitu ambacho nilikuwa nataka nifahamu zaidi. So nimefika hapa, sijaingia bado kwenye nyumba ya imani ndani, ila yeah, apparently nimefika nje nimeona it's something ambacho ningekosa ningejisikia vibaya. Yeah.
Yes, asante sana na karibu sana.
Thank you, thank you.
Yes. Okay. Bado tupo kwenye uzinduzi wa nyumba ya imani kutoka Wasafi TV na nipo na Diamond Platnumz. Well, as for today, wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Umependeza.
Nashukuru sana.
Umevalishwa na nani?
Two collection pamoja na special jacket.
Yeah.
Naam.
Sawa. Kwa leo naomba uwe kama msanii lakini on the other side kama CEO wa Wasafi Media. Okay, tuzungumzie nyumba ya imani. Ni mlifikiria nini haswa mpaka mkaamua kuja na kitu kama hichi hapa?
Mimi nafikiri naogopa kureveal kila kitu hapa kwenye red carpet, ila watu waendelee kuifuatilia Wasafi TV na wajue ni nini nyumba ya imani na kwa sababu gani wengi tuko hapa. Viongozi mbalimbali wapo, ma CEO, marketing managers, wasanii, ma celebrity mbalimbali. So waendelee kufuatilia Wasafi TV, nisiwaambie hapa.
Yes. Sawa, lakini ukiachana na hivyo tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan. Unafunga lakini?
Nafunga, nimetoka kulia sasa baada ya adhana kulia.
Si ndio? Okay, kifungu kichungu cha ngapi?
Eh? Itakuwa cha nne nafikiri.
Chungu cha ngapi leo?
Cha nne nafikiri. Unajua sisi ambao tunafunga tuko thabiti, hatufuatiliagi siku. Cha muhimu ni kufuatilia kufunga. Kwa kuhesabu siku sijui, nafikiri tuko cha nne nafikiri. Naam.
Anyways, I doubt. But anyways, sawa, tuzungumzie pia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ukisikia kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ukiwa unakaribia, unakuwa unajiandaa vipi?
Kikubwa najiandaa kupunguza na kukata booking za show zangu zote na kuhamishia kazi zangu katika kazi ambazo kidogo hazina madhara sana na huu mwezi. Na sometimes labda ikiwa imetokea tu kuna show ambayo nimepata imebukiwa pasipo mimi kujua kama kuna mwezi utakuwa umekaribia tarehe hizo, ndio bali naweza nikafanya, lakini mara nyingi nakuwa nasimama shughuli zangu zote za kimuziki, sifanyi show yoyote.
Sawa. Kwa watazamaji ambao wanatutazama right now live kupitia Wasafi TV, unawaeleza yani wategemee nini usiku wa leo?
Kwanza tunawashukuru sana kwa kutupa macho na masikio yao kwenye Wasafi TV. Waendelee kutazama, kuna mengi mazuri tumewaandalia. Leo ndo kwanza, wasisahau bado tuna test signal.
Yeah.
Hii ndo kwanza rasharasha, mambo hayajaanza bado tu, ni rasharasha tu, lakini katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tukaona kabisa hapana, lazima kuna kitu special kwa sababu ya ndugu zetu Waislamu na vingine vingi. Sitaki niongee vitu vingi, watavisikia ndani.
Yes. Asante sana.
Asante, nashukuru sana.
Well, ni CEO wa Wasafi Media na kama mlivyomsikia kuna vitu vingi sana ambavyo vitaendelea siku hii hapa ya leo. All you got to do is stick on Wasafi TV ili kuweza kupata more details za kile ambacho kinaendelea. Nipo na moja kati ya madirector muhimu sana kwenye tasnia nzima ya burudani Tanzania. Kenny, assalamu alaikum.
Nasema hey, jamani, waalaikum salam.
Yaani ulivyopendeza. Anyways, umevalishwa na nani?
Mwenyewe tu, mwenyewe tu.
Sawa.
Mwenyewe, lakini haya mavazi sio ya kwako. Haya mavazi umeyatoa wapi?
Mnaalizeni mwenyewe. Sio maduka ambayo tunanunua.
Si ndio? Okay, sawa. Well, usiku hapa wa leo Kenny, unatarajia kuona nini?
Mambo makubwa kwa sababu ni nyumba ya imani. Kwa lazima mambo Mwenyezi Mungu inshallah.
Yes. Sawa. Lakini Kenny hayuko peke yake by the way. Yupo na watu wawili na au sio? Timu nzima ya Zoom Production. Sawa, mambo vipi? Au nikwambia salamu alaikum.
Safi kabisa. Waalaikum salam.
Sawa. Baada ya kusikia nyumba ya imani, unatarajia kwenye nyumba ya imani ndani kutakuwa na nini?
Ni mambo ya ibada ibada. Ibada ibada kiujumla, ya mambo ya imani imani. Ya yanayomhusu Mwenyezi Mungu, ya na vitu kadhalika. Yes, ndio.
Na ni kipi ambacho labda unatarajia usiku hapa wa leo?
Natarajia kuona vitu vingi hasa kwenye nyumba ya imani, kujaribu kuwashawishi watu kumcha Mwenyezi Mungu, ndio kitu ambacho natarajia kutokana na jina rasmi ambalo nimeweza kuliona.
Sawa, asanteni sana na karibuni sana kwenye nyumba ya imani. Bado tupo kwenye red carpet ya uzinduzi wa nyumba ya imani na nipo na moja kati ya watu muhimu sana kwenye entertainment industry, Babu Tale, mlezi wa wasanii wengi sana kwenye tasnia hii hapa. Babu Tale, assalamu alaikum.
Alaikum salam, habari yako?
Salama kabisa, umependeza sana siku hii ya leo. Umevalishwa na nani?
Koti imevaa special kanzu mke wangu. Yeah.
Sawa, baada ya kusikia nyumba ya imani, unahisi kuna nini ndani ya nyumba ya imani?
Kwenye imani yangu ya dini yangu inasema kwamba kwenye nyumba ya imani maana yake kuna nyumba ya dini, sio? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinakaa ndani ya nyumba ya dini, matendo mazuri, kupinga uovu, kupinga vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amekataza. Kwa hiyo hata nilipoona kwamba leo Wasafi wanazindua nyumba ya imani, nilikuwa Morogoro, nimekimbia kufika kuona, nione kuna nini ndani ya hiyo imani, kwa sababu I'm a Muslim na najua jambo la Kiislamu na tupo kwenye mwezi wa toba.
Yes.
Tuseme kwamba inshallah tuone tumeandaliwa nini.
Sawa, tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan. Vipi leo umefunga? Ulifunga kwa sababu tushafungua sasa hivi.
Nimefunga, nilifunga, nimefungua na leo nimefanya ibada ambayo Mwenyezi Mungu pia ameagiza kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukipata bahati ya kutembelea hata kufagilia makaburi ni ibada kubwa sana. Leo nimekwenda kuangalia kaburi ya babangu Morogoro Mkuyuni, yaani nina dakika 5 ndo naingia kutoka Morogoro. Nashukuru kwamba nimewahi kwenye kuangalia nyumba ya imani na naamini futari itakuwa nzuri humo ndani.
Yes.
Yeah.
Asante sana na karibu sana kwenye nyumba ya imani.
Asante sana.
Yes. Okay, that was Babu Tale. Bado watu wanazidi kuingia. Tupo na Messi wa Bongo Flava, Rich Mavoko is on the red carpet. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam. Niko sawa?
Upo sawa kabisa. By the way, umependeza sana.
Asante sana.
Umevalishwa na nani siku ya leo?
Na Rich mwenyewe kajivalisha. Nimejivalisha mwenyewe. Yeah.
Sawa. Richard, baada ya kusikia nyumba ya imani, umepata mwaliko wa kuja kwenye nyumba ya imani. Unahisi kuna nini ndani ya nyumba ya imani?
Hata mimi pia natamani kujua huko ndani kuna nini. Sasa nikisema eti kuna nahisi nitakuwa mwongo. Natamani kujua kuna nini huko ndani. Maana ushasikia nyumba ya imani. Sisi pia tumefika, sisi pia tuna imani bwana. Inabidi tuje kwenye nyumba yetu tuone kuna nini leo tumealikwa ya. Yeah.
Sawa. Wewe ni msanii wa Bongo Flava. Ikiwa inakaribia kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, huwa unajiandaa vipi?
Mimi ni Mkristo. Lakini naona wenzangu wanaojiandaa wa Kiislamu kwa sababu tuna hang nao wakina Nasibu, wakina Amo na wengine akina Lava Lava. Tunaona the way kuna baadhi ya vitu ambavyo wanaviacha kuvifanya kwenye mwezi huu, au kuna hichi nitakipunguza, hichi sifanyi kabisa. Na mara nyingi nikiwauliza maana ya kufunga nini, mwingine ananiambia sijui kutoa sumu, sijui kufanya nini, kutubu dhambi. Kila mtu anakuwa na sababu zake. So naona the way wanavyojiandaa wao, na mimi naheshimu sana. Hata mimi ikifika kipindi cha kufunga wa Kristo pia huwa nafunga. Yeah.
Sawa. Asante sana na karibu sana kwenye nyumba ya imani.
Asante sana.
Yes. Na nipo na one of the famous stylish sasa hivi. Maana kila mtu anaingia. Who are you dressed by? Esma Platnumz. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
By the way, Peti, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Sawa. Siku hii hapa ya leo. Kwanza kabla sijaendelea, mnitake radhi, umependeza.
Asante.
Who are you dressed by siku ya leo?
Two Collection Dubai.
Oh yeah? Na vipi wewe?
Mimi mwenyewe ni same vile vile tu Collection Dubai.
Sawa. Anyways, Esma, why are you dressed by Two Collection? Tegemea labda unaweza ukajidesign mwenyewe, ukajidress mwenyewe.
Unajua kipindi kama cha Ramadhani au cha shughuli ya Kiislamu unatakiwa uvae vitu kama hivi Kiarabia zaidi.
Yes.
Ndio maana huwaga namchaguaga tu collection.
Sawa. Yes. Sawa. By the way, baada ya kusikia nyumba ya imani, unahisi kuna nini ndani ya nyumba ya imani?
Tutegemee vitu vizuri katika nyumba ya imani. Kwanza jina lenyewe ushasikia nyumba ya imani. Kwa hiyo tutegemee vitu vingi vya amani. Yeah.
Yes. Well, baada ya kupata mwaliko huu hapa, unatarajia sasa kuondoka na nini usiku hapa wa leo? Tunajua bado hatujajua nini kilichopo ndani ya nyumba ya imani, ila wewe ungetarajia labda kuondoka na nini baada ya kusikia tu jina lenyewe nyumba ya imani?
Mimi na hakika Wasafi hawajawahi kuniangusha hata siku moja. Kwa hiyo mimi nikitoka kwenye shughuli yani kama hizi yani nakuwa niko excited sana, najua nitaondoka na kitu ambacho yani itakuwa ni simulizi yani kwangu, yani nitakuwa ni kila mtu ambaye hajafika hapa mimi nitakuwa namhadisia tu swala ambalo nimeona hapa au kitu ambacho nimekutana nao hapa. Kwa hiyo mimi na hakika kusema kweli sijawahi kuangushwa na hii timu. Umeona eh? Na ndio maana mimi naamini tu nitaondoka na kitu kizuri kama jina lilivyoitwa Nyumba ya Imani.
Yes.
Yeah, man.
Sawa. Asanteni sana na karibuni sana kwenye nyumba ya imani.
Asante.
Yes. Yes, that was Esma Platnumz na mume wake Petit Money wa Kwache. Well, na wao wamekuja kwenye nyumba ya imani kuja kushuhudia nini ambacho kinaendelea siku hii hapa ya leo. All you got to do is stick on Wasafi TV. Narudia tena, hatujui nini ambacho kinaendelea usiku hapa leo ndani ya nyumba ya imani, na wageni bado wanazidi kuingia. Yes. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kaifali.
Bikhairi, alhamdulillah. Well, tuzungumzie kwanza, kabla sijazungumzia siku hii hapa ya leo, tuzungumzie season ambayo tupo ni Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ukiwa unakaribia wewe kama msanii, huwa unajiandaa vipi?
Kujiandaa na Ramadhani ina maana kwamba kuna vitu kibao ambavyo labda nilikuwa navifanya katika, unajua, kwa sababu Ramadhani tunafunga, licha ya kufunga pia tunafunga kuweza kusafisha vile vitu vyote ambavyo tulikuwa tumevifanya ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu. So tumekuja ni mwezi wa kufanya mambo yote yaliokuwa mema na kumfanya na kumtukuza Bwana wetu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa, na ulivyosikia kwamba umekaribishwa kwenye nyumba ya imani, nini ambacho kilikujia kwenye akili yako, nyumba ya imani? You know?
Kilichonijia kwenye akili yangu pia nimefurahi tu kwanza kuwa miongoni mwa watu ambao wamekaribishwa. So ni kitu cha heri sana kukaribishwa sehemu kama hii tukufu, kwa sababu wamekuja watu watukufu. So na mimi mwenyewe najiona mtukufu sana kuwa katika eneo kama hili.
Yes. Asante sana na karibu sana kwenye nyumba ya imani.
Nashukuru sana.
Yes. Well, ni nyumba ya imani straight up kutoka Wasafi TV na tupo live kutoka Wasafi Media Headquarters, Dar es Salaam, Tanzania. My name is Aaliyah and nipo na moja kati ya watu muhimu sana kwenye tasnia ya filamu Tanzania, JB.
One piece in town.
Mambo vipi?
Safi leo.
Salama tu.
Mzima.
Mzima kabisa.
Naam.
Unajisikiaje kuwepo siku hapa wa leo?
Very happy. Najisikia furaha sana.
Na baada ya kusikia kwamba umealikwa kwenye nyumba ya imani, wewe unahisi nyumba ya imani ndani itakuwa na nini?
Sijajua bado, I was surprised na kiukweli sijui ni nini actual. Nataka nione nyumba ya imani ni nini. Lakini kwa haraka haraka najua itahusiana na mambo ya dini, mambo ya ibada, mambo ya kumcha Mungu. Ninavyofikiria kutokana na lile neno nyumba ya imani. Ndio ambavyo cha kwanza kimekuja kika click kwenye kichwa changu. Ya, lakini sijui ni nini actual.
Anyways, mimi mwenyewe sijui ni nini, mtazamaji pia hajui ni nini. All you get to do is stick on. Thank you so much JB na karibu sana kwenye nyumba ya imani.
Asante sana.
Mmoja kati ya watu muhimu sana usiku huu hapa wa leo, Zamaradi Mketema. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kaifa?
Bikhairi, alhamdulillah. Umependeza sana.
Asante, tawe umependeza.
Asante sana. Umevalishwa na nani by the way?
Leo nimejivalisha mwenyewe vile tu yale madini yaliokuwa yamebaki kwenye kabati ndio nimeibua. Yeah.
Yes. Kwa mtazamaji ambao anatazama sasa hivi kupitia Wasafi TV, unajua anajiuliza hii nyumba ya imani ina nini? Una nini cha kumwambia? Inahusu nini?
Na mimi mpaka sasa hivi nataka waendelee kujiuliza kwanza mpaka tutakapoingia ndani. Lakini kama unavyojua imani, kila dhehebu lina imani yake. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa kuhusiana na hii nyumba ya imani siku hii ya leo, ila kwa sababu tumebakisha dakika chache, sidhani kama ni zaidi ya 20 kuweza kujua nini ambacho kipo. Nafikiri waendelee tu kusubiri.
Ndio.
Ya, hamna zaidi ya hapo.
Asante sana Dazam.
Asante sana.
Yes. That was Zamaradi, moja kati ya watu muhimu Sana. Probably angetupatia jibu nyumba ya imani inahusu nini, lakini kama mlivyomsikia, all you got to do is stick on Wasafi TV, na wageni bado wanazidi kuingia. Dr. Mwaka, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum bibi.
Waalaikum salam.
Yes, anyways, njo side hii.
Okay.
Please come this side. Yes. Okay, usiku hapa wa leo baada ya kusikia kwamba umealikwa kwenye nyumba ya imani, umetarajia hii nyumba ya imani inaweza ikawa nani?
Natarajia kuna mambo yote mazuri yanayohusu imani ya dini na imani za dini zetu. Yes.
Yes. Na labda kwa upande wako?
Nafikiri kila kitu kitaenda tu vizuri, sina mengi.
Unategemea kuona nini ndani ya nyumba ya imani?
Vitu tofauti tofauti. Siwezi kujua ni nini, lakini najua nitaona vitu tofauti.
Yes.
Yes.
Asanteni sana na karibuni sana ndani ya nyumba ya imani.
Asante. Shukrani.
Moja kati ya wasanii legends wanawake kutoka Tanzania. Umependeza sana mama.
Asante sana.
Umevalishwa na nani usiku wa leo?
Dubai Collection.
Oh, yeah. Dubai Collection, mambo ni mazuri unajua. Anatupendezesha vizuri. Anyways, karibu sana ndani ya nyumba ya imani.
Asante sana, nashukuru.
Unatarajia kuona nini cha tofauti au labda ulivyosikia nyumba ya imani, unahisi kuna nini ndani ya nyumba ya imani?
Unajua neno lenyewe linajitosheleza. Nyumba ya imani kwamba ni mtu yoyote awe masikini, tajiri, fukara, ni anaruhusiwa kuingia kwenye nyumba ya imani kwa kuwa ana imani yake, basi ni sahihi yeye kuingia, anaruhusiwa kuingia kwenye nyumba ya imani.
Sawa. Naona hauko mwenyewe, upo na warembo. Umependeza sana.
Asante.
Umevalishwa na nani?
Na Dubai Collection.
Dubai Collection. Wewe sio mtu mzuri. Anyways, sawa. Usiku wa leo unatarajia nini?
Natarajia kuona vitu vingi. Kuona vitu vingi.
Asanteni sana na karibuni sana.
Asante sana.
Yes. Anyway, sawa, bado tupo kwenye nyumba ya imani na kama unavyoona watu wanazidi kuingia, watu wanazidi kuja ndani ya nyumba ya imani. Kuna nini kinachoendelea? Mimi sijui, wewe haujui. All you got to do is stick on Wasafi TV.
Ndugu zangu katika imani, imekuwa ni bahati kubwa sana kwetu kwa kuona tena mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi unaokuja kwa mwaka mara moja. Ni mwezi uliojaliwa nyingi neema. Basi tuitumie pasavyo nafasi hii, nafasi itakayotufanya kuwa bora siku ya malipo, nafasi itakayotusogeza mbele ya milango ya pepo. Maana halisi ya kuja kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa lengo moja tu, la kutufanya tuwe wacha Mungu. Tuutumie vyema mwezi huu ili uwe wenye kuleta mabadiliko makubwa katika nafsi zetu, ziwe zenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ramadhani Mubarak.
Tujiunge waumini, mwadhini akiadhini, tuende misikitini. Haya, ya Ramadhan, mwezi ulio mwema. Ya Ramadhan, huja kwa watu wema. Ya Ramadhan, tujitahidi tenda mema. Ya Ramadhan, tuzivune neema. Ya Ramadhan, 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 ya Ramadhan.
Ndugu zangu katika imani, imekuwa ni bahati kubwa sana kwetu kwa kuona tena mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi unaokuja kwa mwaka mara moja. Ni mwezi uliojaliwa nyingi neema. Basi tuitumie pasavyo nafasi hii, nafasi itakayotufanya kuwa bora siku ya malipo, nafasi itakayotusogeza mbele ya milango ya pepo. Maana halisi ya kuja kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa lengo moja tu, la kutufanya tuwe wacha Mungu. Tuutumie vyema mwezi huu ili uwe wenye kuleta mabadiliko makubwa katika nafsi zetu, ziwe zenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ramadhani Mubarak.
Yes, bado tupo live kutoka Wasafi Media Headquarters, Dar es Salaam, Tanzania, na kinachoendelea ni uzinduzi wa nyumba ya imani. Unajua nini ambacho kinaendelea siku hii hapa leo? All you got to do is stick on. Wasanii kibao, celebrities, wageni walioalikwa bado wanazidi kuingia, na mmoja kati ya watu muhimu sana kwenye Bongo Flava industry, Rayvanny. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mbona sauti hujaitoa vizuri?
Naogopa sikakosea.
Anyways, umependeza sana by the way. Umevalishwa na nani?
Mke wangu tu. Alininunulia kanzu
Yeah, akaniambia vaa hivi leo.
Wewe ni moja kati ya waalikwa kwenye nyumba ya imani. Baada ya kusikia kwamba umepewa mwaliko kutokea ndani kwenye nyumba ya imani, nini ambacho kimekujia kwenye akili yako? Unahisi nyumba ya imani ina nini ndani?
Nafikiri tunafanya vitu vingi sana mwaka mzima, lakini nafikiri ni mwezi pekee wa kuweza kuangalia wapi unakosea, kuweza kufanya toba na kumkumbuka Mwenyezi Mungu pia. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu kuacha tu kuwa TV entertainment, lakini pia unajua kwamba kuna Mungu na ndo ambaye katuleta duniani. Nafikiri ni kitu kizuri, ndio maana nimeona na mimi pia niweze kujoin.
Rayvanny, asante sana na karibu sana ndani ya nyumba ya imani.
Asante sana.
Ya Ramadan, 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 Ya Ramadan. السلام عليك يا شهر الصيام، السلام عليك يا شهر القرآن، السلام عليك يا شهر الصيام. Umekuja mwezi mwema Ramadhan, karibu ya Ramadan.
Uwaga unajiandaa vipi?
Kiimani na kama Muislamu inabidi ujiepushe na mabaya, mabalaa, kwa sababu anasemaga kwa mtoto wa Kiislamu inabidi uanze kuanza kuwa vile kwenye mambo ya dini dini at least 40 days before Ramadan. Kwa hiyo kibinadamu mi waga naanzaga at least a week before. Kwa hiyo hivyo unakaa unakuwa kidogo uko na Mungu sana. Yeah, hivyo.
Anyways, Wema, by the way, nimependa this Masai thing ulivyo mix. Nani kakuvalisha?
Elisha Red Label.
Thank you so much na karibu sana ndani ya nyumba ya imani.
Asante, thank you very much.
Wema Sepetu, Tanzanian sweetheart kutoka Bongo Movie, yuko hapa ndani ya nyumba imani na yeye kuna vitu vingi sana nilishawajuza toka hapo mwanzo. Surprises kibao zitatokea siku hii hapa ya leo. All you got to do is stick on Wasafi TV ili kuweza kujua kile ambacho kinaendelea siku hii hapa ya leo. Kwa wasanii wa Bongo Flava, Bongo Movie, and Hamisa Mobetto is here kutoka moja kati ya wanamitindo maarufu sana na muhimu sana kutoka Tanzania. Hamisa, assalamu alaikum.
Alaikum salam, hali?
Salama, umependeza sana.
Asante sana.
Yes, na umevalishwa na nani usiku wa leo?
Hii nguo imeshonwa dukani kwetu Mobetto Styles, lakini kuna mdada anaitwa AB Design amenisaidia kudesign kwa sababu mimi ndo naanza, kwa hiyo sijaanza sana kushona nguo za kihalat na za Kiislamu, kwa hiyo ndo amenisaidia, anaitwa AB Design. Yeah.
Well, ningependa nifahamu straight baada ya kupata mwaliko wa na kusikia kwamba umealikwa kwenye nyumba ya imani, nini ambacho kimekujia kwenye akili yako? Nini ambacho unatarajia usiku wa leo?
Naweza nikasema kama najua ratiba yote ya ndani ya leo. Kwa hiyo siwezi kusema kingine kwa sababu I know like everything that's going to happen. I'm just excited to see maybe the dream ama the version into real life. That's it. Yeah.
Basi utudokeze kidogo.
Siwezi we, siwezi, sio mwenyewe hajasema hapa.
Anyways, Hamisa, asante sana na karibu sana ndani ya nyumba ya imani.
Asante sana.
Yes. Hamisa Mobetto ndo huyo kwenye red carpet ya nyumba ya imani. Well, straight up kutoka Wasafi TV, we are live.
Ni mwezi unaokuja kwa mwaka mara
Pendeza sana usiku wa leo.
Asante sana.
moja.
Umevalishwa na nani?
Ni mwezi
Mimi nilipita Kanzu Empire pale.
Yes. Baada ya kupata mwaliko huu hapa ya kutokea kwenye nyumba ya imani, unahisi labda hii nyumba ya imani ina nini ndani?
maana halisi ya kuja kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani
Unapozungumzia imani unajua unaweza kuona sehemu gani ambapo nyumba ya imani ni sehemu ambapo unajua imani ina nguvu kuliko kitu kingine chochote, sio? Kwa hiyo nyumba ya imani naona ni nyumba fulani ama sehemu ya mjumuiko wa vitu vingi ambavyo vinaweza kujenga imani zaidi. Yeah.
Okay, bado tupo pia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikiwa inakaribia mwezi mtukufu wa Ramadhan, wewe huwa unajiandaa vipi ukizingatia wewe ni msanii mkubwa sana Bongo Flava na hapa Tanzania?
Ramadhani ndo muda ambao pia najipanga kufanya vitu vyangu vingi kwa sababu huu ni mwezi wa toba. Kwa hiyo pale napata kama mapumziko fulani. Sasa Ramadhani zingine hii tu nimechelewa, lakini huwa naanzaga mazoezi nini ya, kwa hiyo nafanya vitu vingi kwa sababu napata muda pia mapumziko, kwa sababu muda huu mara nyingi sifanyi sana kazi.
Asante sana Billnass na karibu sana ndani ya nyumba ya imani.
Nashukuru sana.
Ya Ramadan, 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 Ya Ramadan.
Ndugu zangu katika imani, imekuwa ni bahati kubwa sana kwetu kwa kuona tena mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi unaokuja kwa mwaka mara moja. Ni mwezi uliojaliwa nyingi neema. Basi tuitumie pasavyo nafasi hii, nafasi itakayotufanya kuwa bora siku ya malipo, nafasi itakayotusogeza mbele ya milango ya pepo. Maana halisi ya kuja kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa lengo moja tu, la kutufanya tuwe wacha Mungu. Tuutumie vyema mwezi huu ili uwe wenye kuleta mabadiliko makubwa katika nafsi zetu, ziwe zenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ramadhani Mubarak.
Tujiunge waumini, mwadhini akiadhini, tuende misikitini. Haya, tuwalishe masikini, wagonjwa hospitalini, ndo inavyosema dini. Na tuziswali swala tano, swala tu swala, swala tu swala, na tuziswali swala tano, swala tu swala tano, oh, swala tu swala, tuziswali swala tano, oh. Ya Ramadan, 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 Ya Ramadan.
But of course hakuna shughuli isiyokuwa na changamoto. Na moja ya changamoto kubwa iliyojitokeza ni pale mitambo ilipogoma. Na kama unavyoelewa, tukio hili lilikuwa linaruka live for the very first time on Wasafi TV.
Kabla ya yote, ningependa macho yetu yote tuyaweke kwenye television yetu, huku studio wakiwa tayari kutuletea kitu ambacho kimetayarishwa kwa ajili yetu siku hii ya leo, na mtapata kujifunza mengi baada ya hapo, alafu ndio mtaelewa nini ambacho kipo kwenye hiyo nyumba ya imani, au tunaposema nyumba ya imani tunamaanisha nini. Studio.
Ndugu zangu katika imani, imekuwa ni bahati kubwa sana kwetu kwa kuona tena mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi unaokuja kwa mwaka mara moja. Ni mwezi uliojaliwa nyingi neema. Basi tuitumie pasavyo nafasi hii, nafasi itakayotufanya kuwa bora siku ya malipo, nafasi itakayotusogeza mbele ya milango ya pepo.
Watu wa transmission inabidi watu wawe fast kidogo.
Maana halisi ya kuja kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa lengo moja tu, la kutufanya tuwe wacha Mungu. Tuutumie vyema mwezi huu Ili uwe wenye kuleta mabadiliko makubwa katika nafsi zetu, ziwe zenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ramadhani Mubarak.
Tujiunge waumini, mwadhini akiadhini,
Nafikiri wakiwa wanarekebisha bado nini ambacho kinatakiwa kiende. Sidhani kama ni sawa kutambulisha watu kabla kitu hakijaonekana. Ni kidogo ni vizuri kitu kionekane, alafu hata unapokuja kuwatambulisha watu inakuwa ni rahisi wao kujua huyo mtu ni nani na amefanya nini kwenye kitu hicho ambacho kimetoka kuonekana. Kwa hiyo labda baada ya kuona studio DJ huko, tuweke kipindi chetu cha kwanza kabisa.
Alafu sasa baadhi ya wageni wakachukua advantage na wakaanza kutania juu ya issue hiyo.
Nimekaa hapa, kuna vitu nilikuwa na sisi tunaamini katika Mungu. Haya mambo mnayofanya ni makubwa sana. Sio watu wote wanayapenda. Na sio kwamba wanachukia, ni husda. Kila mnapotaka kufanya jambo kubwa muombeni kwanza Mwenyezi Mungu. Hata hizi album zenu mnapotaka kuzindua album, fanyeni dua. Kufanya dua sio uchawi. Wasanii wa filamu mnapotaka muombeni Mungu. Mambo makubwa mnafanya. Wasafi TV, kuna mtu anaweza akawa hana roho mbaya lakini ana hasad. Shares, ma technicians wote hawa ishindwe kutengeneza kutoka sauti hapo. Ni husda. Husda ni jambo baya sana. Epukeni husda kwa kufanya dua. Husda inaondoka kwa kuanza kujifanyia dua. Bila kufanya dua unakufa. Mimi jana pale mpirani Rais Magufuli kanitaja taja tu jina, ghafla mashavu yanauma, yani mpaka sasa hivi hapa anatetemeka. Watu fulani wanashangaa kweli yani. Kutaja wa rais tu hasa. Sasa hebu fikiri nyie hamjapata kujiuliza. Tumekaa hapa mambo yote yameenda vizuri, tumefuturu, jambo hili la kheri, wanataka kutuonyesha tena kipindi cha imani ya dini zetu zote mbili. Mitambo haitaki. Umewaona China hapa, Wachina wana uwezo umeme wanaweza kaushika hivi akaung'ata na imeshindikana. Hasadi. Hasadi, hasadi mbaya sana duniani. Babu Tale, wewe una majini yote umeshindwa kuzuia hasadi. Babu Tale anafuga majini, umeshindwa kuzuia Tale. Kwa hiyo tuepuke hii hasadi, la tupende kusoma dua, tufanyiane wema, tuache roho mbaya. Bwana mitambo bado? Mimi naamini nikishuka hapa mitambo itakuwa tayari mzee. Tayari eh? Ah, ingekuwa ajabu mimi nipande hapa isikubali. Asanteni sana, wabillahi tawfiq.
But thank God mwisho wa siku kila kitu kilikubali tena na mambo yakaenda sawa.
Yaani yeye anakubali tu kila kitu.
Sasa tatizo liko wapi hapo?
Kaja hapa nataka pesa.
Sasa hii ni hatari.
Hapana.
Si wajua tena kisimamo.
Kuna kitu namalizia hapa Instagram.
Kuwa na lugha tamu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu.
Asante bwana ya kushinda.
Salama za huko.
Safi. Mke wangu, yaani hata chakula hakuna ndani.
Abe, sijapika kabisa leo. Sio na mwenyewe nimekula chips hapa. Gesi imeisha. Nikamtafuta yule kijana bodaboda akanichukulia, nimemkosa. Kwa hiyo na wewe Nikakutafutie chips labda na mishikaki au na chochote. Sawa, maana kuanza kuwasha mikaa saa hizi mtihani.
Bibi, basi njoo niondolee zile nguo mimi nilale.
Mume wangu si uondoe tu hapo, zikusanye kusanye tu pia pale chini. Kuna kitu namalizia hapa.
Nikusanyie wapi mke wangu?
Si
Kitanda chenyewe hujitandika.
wewe kusanya kusanya tu, kunguta kunguta, tandika upande wako ule, nikija nitaweka vizuri. Kuna kitu namalizia hapa Instagram. Zile nguo zitupie tu pale chini pale. Nikija nitaziweka kwenye tenga. Kuna mtu namjibu hapa nani yake.
Kwa hiyo tunakusudia kuongea juu ya kuzungumza juu ya mwanamke huyu ambaye uliyemuona hivi punde. Mwanamke huyu anakwenda kinyume na maadili ya Uislamu na maadili ya kiubinadamu, yaani muashara. Tukizungumza muashara tunakusudia kwamba kuishi kwa pamoja, yaani watu wanatakiwa waishi kwa pamoja kwa upendo na kwa kuheshimiana, na hasa mwanamke anatakiwa amheshimu sana mumewe, kwa sababu ndo sababu ya yeye kupata mafanikio. Yaani leo mwanamke kama huyu, mumewe katoka asubuhi kenda kazini, huku nyumbani kamuacha yuko kawaida. Anarudi mumewe kutoka kazini, anamkuta mchafu, kavaa kitenge kimechafuka, kavaa kanga imechafuka, wenyewe wanaita vitenge vya kushindia, yani vya kushinda navyo yani. Si mwanamke barabara. Mwanamke barabara ni yule ambaye anajiandaa mumewe akirudi asipate sababu ya kwenda kwingine kokote. Sasa ataanza kulalamika tena, anaenda kuwaambia shoga zake, jamani, mimi mwenzenu nimeingia choo cha kiume. Nimeingia choo cha kiume tena. Kaingia choo cha kiume kwa sababu gani? Kapata mume hamjali, kumbe yeye mwenyewe ndiye aliyesababisha. Kibaru nari min sharar, yani moto chanzo chake ni cheche tu. Cheche moja tu inaweza kuruka ikaunguza mji mzima. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza kusababisha mumeo sasa aangalie kwingine. Japokuwa katika kuoa tuliambiwa tuchague wanawake wazuri, wanawake wenye tabia nzuri. Sasa bahati mbaya sasa wengine wanakuwa na tabia nzuri lakini wanabadilishwa. Ndio maana hata marafiki ni bora kuchagua pia. Usikubali kabisa kuwa na rafiki asiyekuwa na maana. Tafuta marafiki wenye heshima zao. Utatafuta marafiki wahuni, matokeo yake sasa wanakufundisha na wewe uhuni, unamdharau mumeo, matokeo yake sasa unaharibikiwa. Anatafuta mzigo mwingine, anajitwisha. Maana mizigo ya kumwaga siku hizi tena iko vizuri tu. Sasa ikiwa wewe humfanyii mema, usidhanie kuwa utapata wema. Kama tadinu tudanu, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama tadinu tudanu, kama unavyoona ukikopesha unalipwa, wa kama tazrau tahsudu, na kama vile unavyoona ukilima unavuna.
Wakama ta'malu tujiza, na kama vile ukifanya kazi unapata mshahara, basi na vile vile ukitanguliza mabaya utayakuta, na ukitanguliza mema utayakuta. Ni vizuri zaidi, mwanamke mzuri ni yule ambaye anafanya wema kwa mumewe, yaani yeye yupo pale special kwa ajili ya mumewe tu, anakuwa na kauli nzuri. Tulizungumza mara nyingi kwamba mwanamke mzuri ana sifa tatu. Sifa ya kwanza, anakuwa hodari jikoni kupika vyakula vizuri vizuri ili mumewe afurahi na chakula. Sasa mwanamke anapika wali, ndani yake mawe yamejaa tele na michanga. Matokeo yake inakuwa mtihani. Anaweza kumpata mtu mwingine huko nje huko akampikia chakula kizuri akakusahau. Lazima ujirekebishe. Pia kama hiyo unatakiwa ubadilike, usije ukasema limekufika tatizo, kumbe huna tatizo lolote, ni wewe mwenyewe. Inabidi kwanza kabla ya wanawake kuolewa wafundishwe sheria, wafundishwe adabu. Ndio maana zamani kabisa watu walikuwa wanapewa mafunzo kama semina fulani hivi, wakaita unyago, yani wanachezwa unyago. Yani si unyago, si zile ngoma, ni sheria. Wanapewa mafunzo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfunza mambo mengi Bibi Fatma pamoja na Saidina Ali bin Abi Talib, ya ambaye ni binti yake na huyo ni mkwewe. Alikuwa anampa mafunzo ya kuishi katika nyumba kwa amani. Mwanamke mzuri ana sifa tatu kama tulivyosema. Ya kwanza awe hodari jikoni, pili awe fundi akiwa chumbani kwake na mumewe. Hiyo haihitaji maelezo mengi, ishaeleweka. Na jambo jingine ambalo wanawake wengi wameshindwa, kuwa na lugha tamu hata wakiwa na hasira. Haya mawili wanaweza kuyatekeleza, wanaweza kuwa mahodari jikoni, mafundi machumbani, humo chumbani, wakaridhisha waume zao, lakini kuhusu kuwa na lugha tamu hata wakiwa na hasira, hilo limewashinda kabisa. Naam. Kwa hiyo tunamuhusia mwanamke kama huyu, mumewe karudi kutoka kazini, mpaka anaingia ndani, yeye hana hata habari, hata kumwangalia amwangalii, kashika tu simu yake, yuko kwenye Facebook, mara yuko kwenye WhatsApp, mara Instagram, mara hivi Twitter, yani mtihani kila wakati, yeye yuko kwenye simu tu. Labda aambiwe mamake mzazi kafa au baba yake, ndo anaweza akastuka, lakini mumewe karudi hana hata habari, anaona kama kijitu tu kimeingia au kikaragosi fulani. Sasa itakwenda, mwanadamu ana kawaida ya kuchoka. Akishachoka sasa, yeye anatamani afanyiwe wema, wema ule tena unakuwa ushakosekana. Ndio inakuwa sawa sawa na mwanadamu hapa duniani, kaishi anasikiliza viongozi wa dini wanazungumza, dini mbalimbali wanazungumza, haya mabaya, haya mazuri, fanya hivi, acha hivi, anapuuza tu. Sasa wakati wa kutolewa roho yake anamwambia Israel, nipe muda kidogo nikae angalau siku moja tu nimwombe Mungu msamaha. Anaambiwa walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu haicheleweshi nafsi ya mtu muda wake wa kuondoshwa ukishafika. Yani ukifika muda hakuna kuchelewa wala kutangulia. Kwa hiyo tujitahidi sana tusije tukapata majuto baadaye, kwa sababu wazee wa zamani wanasema annadamu hafide, majuto ni mjukuu, na maji yakimwagika hayazoleki.
Unatakiwa utengeneze mapema kabisa, utengeneze mambo yako mapema. Akija mume uone raha kama vile ndo siku ile unaolewa. Ukiishi namna hiyo siku zote utaishi kwa amani. Unampokea vizuri mumeo, unaacha mambo mengine yote. Huo ndio upendo. Lakini ikiwa unashughulika na mengine, yeye atastahimili, atakustahimilia, akishaona hiki ni kiburi. Maana watu wengi hawajajua kiburi ni nini. Alkibru batarul haqi wa ghamtu nnas. Ukisikia kiburi ni kukataa haki na kudharau watu, na hakuna mtu anayestahiki kuheshimiwa kama mume. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba kwamba lau kuntu amiran libasharin an yasjuda libasharin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, kama ningekuwa natoa amri mtu kumsujudia mtu, ningemwambia mwanamke amsujudie mumewe, ta'dhiman lihaqihi, kwa ajili ya heshima aliyopewa na Mwenyezi Mungu huyu mwanaume. Sasa ikiwa wewe unafanya jeuri wakati Mtume anasema kama ingekuwa inaruhusiwa mtu kumsujudia mtu, angemwamrisha mwanamke kumsujudia mume, ujue ana daraja kubwa mume. Anakuweka nyumbani mwake, anakupa chakula, anakupa mavazi, ukiumwa anakutibia, wakiumwa jamaa zako anawatibia, anafanya kila kitu. Wewe matokeo yake unampuuza, alafu unachukuliwa na mtu kwa maneno mawili tu, mambo kama kumsukuma mlevi. Haya, sasa mambo gani sasa namna hii? Lazima kama mtu hana subira itakuwa mtihani mwingine. Yanatokea sasa matatizo, mara wanatukanana, mara wanapigana, mara wanaachana, au balaa kubwa zaidi linatokea, anatafuta mzigo mwingine anajitwisha. Na watu watu fitina wamekaa makini, wanasikilizia. Utasikia wanasema tu anasemaje? Unaweza kupita wakisikia kama fulani na mumewe wana matatizo kidogo, utasikia wanasema tu, ukitaka utulivu njoo huku utulizwe. Wewe mwenyewe ndio umesababisha akatulizwe huko. Waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atulinde na mabalaa kama hayo. Lakini hata kama sio shari, anaweza kuoa mke mwingine hali ya kuwa hakupangilia jambo hilo. Mtu anaoa kwa sababu maalum, lakini sasa wewe utamsababisha aoe bila mpangilio, na pengine anaweza kukusahau kwa sababu lengo lake ilikuwa ni kuishi na mke mmoja tu, wewe umemlazimisha atafute mwanamke mwingine. Kwa hiyo tunamuhusia mama kama huyu ajitahidi kujirekebisha, awe mstaarabu, almuradi nyumba yake apate kuilinda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hilal Shaweji Makarani au Sheikh Kipozeo.
Nafikiri mmeweza kuona kidogo kwa uchache wake, au naweza nikasema kwa urefu wake, na hapo ni kama wanawake wameonewa kidogo, lakini sio kitu ambacho kitahusu wanawake, kitakuwa kinahusu jamii kwa ujumla. Kuna siku kinazungumzia wanaume, kuna siku kinazungumzia watoto, kuna siku kinazungumzia malezi. Yaani ni vitu tofauti vya kiimani ambavyo vinakuwa vinaendelea, kwa sababu hata kuna familia ambayo wababa hawafanyi vitu ambavyo vinatakiwa right kufanyika, waume hawafanyi hivyo, watoto wanaenda tofauti. Lakini ningependa kwa sasa kuwatambulisha tu baadhi ya watu ambao wameshiriki kwenye hii. Mnamfahamu Sheikh Kipozeo ama ni mara ya kwanza? Kwa wale ambao wanamfahamu labda mnamfahamu, maana ndio yuko hapa na ningependa kidogo kumuita aweze kutoa neno. Makofi kwake tafadhali. Sheikh Kipozeo, karibu sana kwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lazima tuelewe kitu kimoja, kwamba kizuri hutoka kwenye kibaya na kibaya hutoka kwenye kizuri. Yukhriju lhayya min almayit wa yukhriju almayita min alhayy wa yuhyi al-ardha ba'da mautiha wa kadhalika tukhrajun. Hata unavyoona maiti anatoka kwa kiumbe hai na kiumbe hai anatoka kwa kiumbe maiti. Yai kwani lina uhai? Mbona linatoa mtoto? Yai limekufa lakini linatoa kiumbe hai. Hii Waarabu wanaita balagha. Maana yake kijana wetu Nasibu Abdul sasa akafanya jambo kubwa la ajabu. Mwenyezi Mungu ampe nguvu, tuseme insha Allah. Watukufu wa Islam na wale ambao hawajawa Waislamu, lengo letu si kuwazindua Waislamu tu peke yake. Lengo letu kuwafikishia ujumbe wasiokuwa Waislamu pia, kwa sababu wao ni ndugu zetu wa damu. Yaani Muislamu na Mkristo ni ndugu. Udugu wetu ni udugu wa damu. Baba yao Adam na sisi baba yetu Adam. Mama yao Hawa au Eva kama wanavyosema baadhi ya watu, na sisi mama yetu Eva au Hawa. Kwa hivyo sisi na Wakristo ni baba mmoja mama mmoja, ni ndugu zetu wa damu kabisa. Na ni makosa makubwa Muislamu yoyote kuongea na Mkristo akiwa anamshawishi kuja kwenye Uislamu kwa lugha chafu, ni makosa. Inatakiwa lugha nzuri. Faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Mwenyezi Mungu anaongea na Nabii Musa na Nabii Harun wakati wanamwendea Firaun, anawaambia faqula lahu qawlan layyina, mkishamwendea Firaun mwambieni maneno ya upole, maneno laini, maneno ya upendo, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akakumbuka au akaogopa. Ina maana Mungu anafundisha namna ya kuwafikishia watu neno lake, sio uwafikishie kwa ujeuri kama wewe ndo mwenye pepo au wewe ndo mwenye moto. Mwaka 92 kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Augustino Lyatonga Mrema katika nchi hii. Basi huyo Augustino Lyatonga Mrema alikuwa waziri wa mambo ya ndani, alafu akaongezwa na Mzee Mwinyi cheo akawa naibu waziri mkuu pia. Yeye ni waziri wa mambo ya ndani na naibu waziri mkuu mwaka 1992. Basi bwana mkubwa huyu alikuja msikitini, msikiti wa Mtoro, akalazimisha kuingia mule msikitini. Waislamu wakamzuia, wakamwambia huwezi kuingia msikitini. Unajua Waislamu wengine wana jadhba, uingie msikitini. Akalazimishwa, akalazimisha, akaambiwa uingii, labda siye tufe. Akenda akazungumza katika redio, akasema nimekwenda msikiti wa Mtoro, nimewakuta Waislamu wachache ambao kidogo akili zao zimepungua. Akazidisha chuki kwa Waislamu. Waislamu wakamchukia sana kwa kuwaambia Hawana akili. Basi ikawa kila ukiwa umeandaliwa muhadhara au kongamano lolote la Waislamu, lazima Mrema atatajwa na lazima atalaaniwa. Mimi nikawaambia pale Mwembe Chai, sababu mimi ni kiongozi wa taasisi ya Al-Malid, mimi ni shekhe mkuu wa Al-Malid Islamic Propagation Center International, mimi ndiyo shekhe wao mkuu. Nikawaambia, sikilizeni, ni makosa makubwa kumlaani mtu. Tena Mwenyezi Mungu anaeleza wazi wazi kwa kusema la tal'anul makhluqina, msiwalani viumbe vya Mwenyezi Mungu, fatarji'a la'natu alaikum, huenda laana ikakurudieni wenyewe. Usimlani mtu, huenda laana ikakurudia mwenyewe. Ikiwa yule mtu hastahiki kulaaniwa, laana inakurudia wewe mwenyewe ulomlaani. Waislamu wakakasirika, wale wenye jadhba wakataka kuja kuweka mkono. Mimi nikasema hawa wote kweli si watanipiga hawa? Lakini walillahi alhamd, kwa sababu nilizungumza kwa nia safi, Mwenyezi Mungu akaleta rehema zake, nikapata watetezi pale pale katika kundi lile lile Mwembe Chai. Nikanusurika mie, nikarudi nyumbani salama. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba hata ukimwona mtu anakosea, ongea naye tu kwa lugha nzuri, huenda akabadilika akawa mtu mwema kuliko wewe. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha akhfa waliyahu fi ibadihi fala tahqiranna ahada, hakika ya Mwenyezi Mungu amemficha anayempenda katika waja wake hawa hawa, usimdharau mtu yoyote. Pengine huyo unayemdharau akawa ndio waliyullah, manake kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Tusidharauliane, tupendane, kama alivyosema ndugu yangu Haji Sande, huyu ndugu yangu, tupendane, tusidharauliane. Nimefurahi sana na huyu kijana ndugu yangu vile vile Ustadhi Yahya, anafanya vitu vikubwa, hata Misri anafanya vitu. Alafu wewe mtu wa Mbagala Kiburugwa unaleta dharau. Misri watu wanamkubali, wewe Mbagala Kiburugwa ndio unakijua nini wewe? Hatari sana. Acheni kudharau watu. Jambo jingine napenda tu kuwakumbusha Waislamu jambo moja. Mwenyezi Mungu anasema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani usiku, lakini kufanya vitu fulani fulani na wake zenu. Ndani ya mwezi wa Ramadhani usiku, mkeo usimtenge, usimweke mbali, akuhudumie, kwa sababu akikuhudumia mchana hata ukiona vitu vingine unakuwa murtah, nafsi imefurahi usiku, kwa hiyo hakuna problem. Uhilla lakum, mmehalalishiwa lailata siyam, usiku wa saum, arrafathu ila nisaikum, tendo la ndoa kwa wake zenu. Hunna libasun lakum, hao ni kama nguo zenu, wa antum libasun lahunna, na nyinyi ni nguo zao. Usitake kuwadanganya watu, mimi namstiri yule, na wewe mwenyewe umestiriwa hivyo hivyo. Wassalamu alaikum.
Asante sana Sheikh Pozeo. Anaposimama popote lazima ucheke.
Yani hiyo ndio karakta yake kubwa, na hiko kiukweli kabisa ndio ambacho kimetufanya hata tuone kwamba kuna kitu ambacho tunaweza tukafanya naye, kwa sababu unahitaji kuongea husda, unahitaji kuongea na watu ambao katika lugha ambayo wao wataielewa na sio lugha ngumu, sio lugha ya kutishana, na Sheikh Kipozeo amefanikiwa kwenye hilo. Lakini kwa sasa walioigiza wajitayarishe kufika hapa mbele. Mmoja wao ni mtu ambaye hajawahi kuigiza kabisa, na nilimuona kupitia Instagram na nimefahamiana naye kupitia Instagram. Ni mmoja kati ya, naweza nikasema, watu ambao wanakubali nini ambacho nakifanya, kwa maana ya mafans wale wa ukweli kabisa. Na nikapata kuwa naongea naye mara moja, mara mbili, mara tatu, nikagundua kuna kitu ambacho anacho. Na kama umeona kipande kilichopita, yule ambaye ameigiza kama mama ambaye mwanamume wake anaingia na nini, kwa wale ambao ni madirector wamo humo, wakina JB, wakina Dude Mtitu, mtakubaliana kabisa na mimi kwamba ni kipaji kimoja cha hatari sana linapokuja swala la uigizaji. Lakini ukiachana na huyo, vile vile kuna msichana mwingine ambaye utamuona kwenye hiki kipande ambacho kinakuja, na nilikitamani kwa sababu tu ili uweze kuona character wengine ambao watashiriki. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaingia na kutoka, lakini kuna wale ambao ni permanent, na kuna mzee wangu mzee Chepuo ambaye hajabahatika kuwepo hapa siku hii ya leo, naye ni mmoja kati ya waigizaji hapo, ambapo baada ya kuigiza iko sasa ndio Sheikh Kipozeo ambaye anakuja analeta hayo mambo yake. Ila kwa sasa wakiwa wanatayarisha hicho kitu kingine, na kabla sijawaleta wale ambao ni waigizaji, ningependa kumuita Bwana Nasib Diamond Platnumz hapa aweze kutoa neno lolote kabla ya yote. Karibu sana.
Bana. Habari za jioni mabibi na mabwana. Asalamu alaikum. Mimi sio mwongeaji sana, sio mwongeaji mzuri, kwa kidogo nafsi yangu inatetemeka wallahi. Kwanza kabisa naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuweka wote hai mpaka siku ya leo. Tunaamini kabisa kuna wengi sana pengine tungeweza kuwa nao au walipenda kuwa na sisi, lakini kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu amewapenda zaidi, wametangulia. Lakini mbali na hivyo pia ni washukuru wote mliofika ndani, kwa sababu hata kama Mwenyezi Mungu kawajalia uhai, mlikuwa mna majukumu mengi sana ya kufanya, pengine mngekuwa kwenye majukumu yenu, lakini kwa sababu ya mapenzi yenu na sisi na support yenu kubwa, mmeacha shughuli zote mmekuja. Tunawashukuru sana, tunawapenda sana. Leo tuko hapa, tulikuwa kwa sababu ya hii program ya Nyumba ya Imani. Unajua kiuhalali bado tuko tuna test signal, hatujawasha rasmi, tusizani tumewasha, bado hatujawasha rasmi, lakini kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan na tukasema hapana, lazima kuwa kuna kitu special, kitu ambacho kitakuwa kwa ndugu zetu Waislamu. Na ili kitu kiwe special, najua Wasafi TV ni channel ambayo target yake ya kwanza kabisa kuwalenga vijana, hususani hawa wanaojifanya na mambo ya kileo. Lakini katika watu hao pia kila mtu anatakiwa apate kumjua Mwenyezi Mungu, na lazima uwe na njia nzuri ya kumfanya, kama alivyoongea hapa Sheikh Kipozeo kwamba sio kutumia ukali pasipo kutishana, lakini kuna njia ambayo unaweza kutumia mtu akakuelewa zaidi, mwenyewe akajua kabisa kama bwana, wacha nitoe reni zangu hizi, wacha niende kwa Mwenyezi Mungu. Tukasema kabisa sio kila shekhe ana bahati au ana uwezo wa kuweza kuzungumza na mtu au kuzungumza na watu, hususan kwa watu ambao tunawatarget sisi. Tukaamini kabisa Sheikh Kipozeo ana uwezo mkubwa wa kuhakikisha watu wakamsikiliza na kweli pengine wakafuata njia ambayo tunatamani wote tuifuate. Mimi ni miongoni mwao ambao mimi ndo mara kwanza nilikutana na Sheikh Kipozeo, lakini sijui kama anajua mimi ni shabiki wake mkubwa sana. Ashanipiga mara mbili mara tatu, nimemsikia, nimemwona. Lakini kunipiga kwake naamini kumenifanya nikawa shabiki yake, nikawa namfuatilia sana. Hata siku ambayo Zama ananiambia kuna program na Sheikh Kipozeo, nilikuwa na furaha sana, nikasema naisubiria kwa hamu, kwa sababu naamini ikiwa mimi nimependezewa na nikawa nasikiliza, ina maana wengi watasikiliza, basi kwa namna moja au nyingine, basi wenye kufuata watafuata, kama alivyosema sio kila mtu utamlazimisha. Na Kwa niaba ya taasisi nzima ya Wasafi Media niwashukuru sana wote mliofika na tuendelee. Nafikiri Zama ndo mzungumzaji mzuri, mimi sijui kiukweli, lakini niwashukuru sana na kuna mengi ambayo tumewaandalia. Hususan niwashukuru sana watu tofauti tofauti waliokuja, kwa sababu lengo kubwa nikisema ya Wasafi Media kwa sisi kama sisi vijana, kila mwenye chake tuweze kunyanyuana. Kila mtu ana taaluma mbalimbali, kila mtu Mungu kampa kipawa chake, kampa bakti, kampa uwezo wake. Na wakati katika hangaika hangaika zangu nikasema siku Mwenyezi Mungu akinijalia nikiwa na channel, basi mwenye kila uwezo fulani na yeye pawe nyumbani kwake haoneshe kitu chake, no commission, kiuhalali kabisa. No commission. Kila mtu Mwenyezi Mungu kamjalia kitu chake, basi ndio maana tunasema hii ni yetu sote. So naamini watu wengi kama sisi, niseme kwa wasanii na wadau mbalimbali, kila mtu ana taaluma yake, ana namna yake, ana kipaji chake na kitu cha kukionyesha. Usiogope, hapa ni nyumbani kwenu, hapa ni nyumbani kwako. Steve Nyerere tumekuwa tukishirikiana katika mambo tofauti tofauti na ndugu zangu wengi wa Bongo Movie pia na wanamuziki. Lakini niweke wazi kwamba hii sio channel ya WCB, sio channel ya kina Rayvanny, ya kina Diamond, ya kina nani. Hii ni yetu sote, kila mwenye lake, hakuna mtu atayebaguliwa. Nafikiri wasanii tofauti tofauti ambao kufika, viongozi na watu mbalimbali wenye shughuli zao wameona kabisa kama no mwenye chake, kila mtu anapewa chake kulingana na kujitoa. Mwanzoni kidogo kulikuwa kuna kauoga uoga, unajua tasnia zetu, lakini alhamdulillah sasa hivi watu wanaona kama kila kitu kinaenda na leo tuko na wote ndani. Lakini pia panapo majaliwa, kabla ya Ijumaa tutakuwa tupo katika vingamuzi vyote. Kwa sasa hivi tunapatikana katika Azam channel number 122, lakini Coconut Digital tunapatikana pia. Wenzetu wa Mwanza kule kwenye Bamedas sasa hivi wanatazama live pia. Bukoba Cable pia wanatazama. Na pia tuko live katika application ya Afrobox ambayo inaonekana duniani kote, kwa sababu tunaamini kuna vijana wenzetu au ndugu zetu wengine wengi ambao wako nje ya Tanzania au nje ya Afrika ambao wanapenda kazi zetu, wanapenda tamaduni zetu, lakini kwa sababu wako mbali, tuliona tutafute namna ambayo kesho na kesho kutwa Sheikh Kipozeo akiongea kitu basi wapate kuwafikia ujumbe hata huko aliko. Asanteni sana, nisingependa niwachoshe, ningemwachia Zama aendelee na shughuli yake. Asante sana.
Mke wangu ni mjamzito.
Yaani yeye anakubali tu kila kitu.
Sasa tatizo lipo wapi hapo?
Kaja hapa nataka pesa.
Sasa hii ni hatari.
Hapana.
Si wajua tena kisimamo
Kuna kitu namalizia hapa Instagram.
kuwa na lugha tamu.
Habari ndio hiyo.
Shikamoo mzee.
Maraba.
Mzee wangu, mimi nimekuja kwako na shida.
Ndio.
Mke wangu ni mjamzito, nimemwacha hapo, mimi niko hospitali. Nilikuwa nahitaji msaada wa pesa.
Umeona ukija hapo utapata pesa.
Wewe ndo mzee wetu, tunakutegemea hapa mtaani. Naomba unisaidie mzee wangu.
Ah, subiri kidogo.
Sawa mzee wangu.
Wallahi. Watu yani hata sikwambii.
Nini tena?
Mtoto wa jirani hapa huyu. Kaja hapa anataka pesa.
Nani?
Eti mke wake yupo maternity hapa.
Hajaona watu wote kuna nyumba hii, ha?
Sio afikiria hapa Red Cross, sio afikiria hapa shamba la bibi, mimi hata siwaelewi. Wana yani mimi nakwambia wanatangaza mtaa mzima, mkienda pale mtapata hela. Sasa wanafikiria hapa mimi shamba la bibi ninachuma kila kitu ndani.
Sikiliza.
Imekuwaje vipi?
Kuna mtoto wa jirani hapa nje kaja.
Ma.
Ndiyo.
Kaja hapa anataka shilingi 30, mke wake yuko wapi? Yuko maternity.
Sasa tatizo liko wapi hapo? Mbona nasikia kama mnamzungumzia vibaya?
Kwa mimi ndo nimpa ujauzito yule.
Mama, sikiza nikwambie.
Hapana. Yeye anajua hii nyumba ina mtu mzima na ni mtu ambaye una heshima zako na hekima.
Hata ajue.
Mama, nisikilize kwanza.
Sio hivi mnavyokaa mnamzungumza, sio binadamu.
Mama sikiliza. No, nisikilize kwanza mama.
Hapana, huu sio binadamu kweli nakwambia.
Watu ukiwaendekeza wanafanya kusudi.
Hapana.
Wallah mwanangu, sawa kabisa.
Hakuna kusudi.
Saa nyingine mtu anakuwa hana hata
Kabisa.
Hakuna kusudi.
njaa, basi tu tafrani.
Ubinadamu ndivyo ulivyo.
Tuweke bango hapo nje na cross.
Huo sio binadamu. Huo sio binadamu. Alafu unazungumza maneno hayo mbele ya mtoto kweli tunavyofikiri. Hapana.
Mwanawe acheka.
Hapana. Sipendi kabisa hiyo tabia, sijaifurahia kwa sababu hatuishi namna
Sikiliza.
Basi mimi nakumpa shilingi 15,000, 30 hapati.
hiyo.
Size yake baba 15,000 inamtosha.
Hapana, huo sio binadamu.
Kitu gani?
Basi swabe, lakini ndio hivyo.
30 yote hii.
Mimi nampa 15 zilizopo, simpi zaidi ya 30.
Size yake hela ziokotwe, hela zinatafutwa, kwamba 15,000 size yake inamtosha. Nyingine akatafute pengine.
Niko nayo mwanangu.
Ehe.
15 zinatosha. Balaa gani?
Bali ndio hiyo.
Haya.
Asante sana mzee wangu. Asante sana mzee.
Haya.
Mungu akubariki. Asante sana mzee wangu.
Hatubariki sote.
Asante sana mzee wangu. Nashukuru sana.
Haya bwana. Haya.
Asante sana.
Na kesho eh?
Asante mzee wangu.
Haya baba.
Asante sana.
Haya, asante. Sio fikiri hapa.
Nafikiri mmeweza kukiona. Na baada ya hapo sasa kiutaratibu ni kwamba Sheikh Kipozeo anakuwa anaongelea kitu ambacho unakuwa umetoka kukiona. Kwa hiyo kunakuwa kuna drama tofauti tofauti kila siku, kwamba leo anaongelewa fulani, kesho kinaongelewa kitu fulani. Kama hii sidhani kama ni kitu cha kidini, nafikiri ni vitu ambavyo vina apply kwa binadamu yoyote. Unamsaidia mtu, unamsema kitu ambacho Mungu hakikubali, haijalishi uko kwenye dhehebu gani. Na kwa taarifa tu ni kwamba hii imetolewa kwa sababu ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini kuna vipindi vya aina vyote, na kilichofanyika ni kuweka mapinduzi kwenye kila aina ya kipindi. Kwa ndugu zetu wa Kristo Jumapili, nafikiri kwa wale ambao wanaangalia Wasafi TV mtakuwa mnaona kuna kipindi ambacho kinaitwa The Spirit na kinaendelea kila Jumapili. Na kwa sasa hivi ambapo tuna test signal, kuna gospel tu ambazo huwa zinakuwa zinarushwa, lakini kipindi kamili baada ya mwezi wa Ramadhani pia nafikiri kitakuwa kinaendelea. Kwa hiyo ni vipindi tofauti tofauti, na hata kwenye entertainment vile vile watu wako vizuri kwenye kila sekta. Ila kwa sasa ningewaomba wale characters wapande juu ili tuweze kuwatambua ambao wameshiriki na mtaendelea kuwaona baada ya hapa, kwa maana ya kwamba kuanzia kesho na siku zote za kuendelea kupitia Nyumba ya Imani. Wote karibuni sana. Najua Mzee Chepuo hayupo, lakini kuna mtu anaitwa Aimal, kuna mtu anaitwa Rahma. Wote tungependa kuwaona hapa on stage, wao tuwatambue. Makofi kwao tafadhali. Na hawa ni waigizaji wapya kabisa, naweza nikasema hivyo. Hawakuwahi kuigiza popote pale. Ni watu tu ambao nilijiriski kuwaamini katika maana ya kwamba kuwapa kitu ambacho hawajawahi kufanya, na nikahisi kabisa kwamba wanaweza wakafanya hiki kitu. Anaitwa Rahma Kisuo, mjini wanamuitaga Ciara, sielewi kwa nini, maana siku hizi kila msichana ana AKA. Na yule mwingine pale ndio Aimal ambaye mmetoka kumuona, na anacheza character tofauti, leo mzuri, kesho mbaya, kesho kutwa wa blue, mwekundu. Kwa hiyo anakuwa anabadilika kulingana na tukio. Mngependa kuongea chochote labda? Karibuni.
Sina kikubwa cha kuongea zaidi. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye ndo amenijalia hiki kipaji ambacho mmekiona leo hii. Pili, ningemshukuru mume wangu kipenzi Mr. Ngonyani yuko hapa kwa kunisapoti mpaka kufika leo hii, mpaka mnaona hiki ambacho kinaonekana leo, kwa sababu baada ya kumwambia hakusita kuniunga mkono. Alhamdulillah, namshukuru sana mume wangu. Special thanks ziende kwa Zamaradi Zama, namshukuru kwa sababu katika maisha unaweza ukawa na kitu Mwenyezi Mungu amekujalia, Lakini wewe katika macho ya ubinadamu wewe mwenyewe ukashindwa kukiona. Lakini inapofika wakati, mimi Muislamu naamini katika Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu yeye ndo humtumia binadamu mwenzio katika kukuonyesha kile ambacho amekujalia. Mimi katika hichi ambacho mnakiona leo sikuwahi kujua, lakini alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu aliniletea Zamaradi kwenye maisha yangu. Zama akaona nina kitu ambacho naweza kukitoa kikasaidia wengine ama kuelimisha wengine ama kunifikisha popote pale ambapo Mwenyezi Mungu yeye ndo amepanga. Kwa hiyo isingekuwa Zamaradi leo hii mimi nisingekuwa hapa nazungumza na nyinyi, kwa sababu ningekuja tu kama wageni wengine. Lakini Zama ameniona na hakuacha. Kuna mtu anaweza akakuona na akaacha kwa sababu zake binafsi, kwamba hataki kumuonyesha huyu kwamba ana hiki, labda kitamfikisha hapa na hivi, labda ataonekana hapa na hivi. Lakini alhamdulillah rabbil alamin, Zama aliona nilicho nacho na kwa mapenzi yake ya dhati kabisa akaamua kukitoa hiki ambacho leo mmekiona. Kwa hiyo katika safari yangu yote ya maisha ya sanaa, sijui yajayo, lakini inshallah popote nitakapofika, shukrani zangu za dhati kabisa, dhati ya moyo wangu, nitamshukuru Zamaradi Mketema. Zama, asante, Allah atakulipa inshallah. Na nimefurahi pia kwa sababu nimeona mashehe zetu kina Sheikh Kipozeo, kina Sheikh Mrisho, nimeona wasanii wenzangu ya waliotangulia, nawaona hapa, nawaona kaka zangu ambao wako kwenye industry, kina Babtale, kina Mkubwa Fella, ya Diamond Platnumz na wengine wengi sana. Nimefurahi sana sana sana, kina Shilole, Mike Sangu, yani wote nimefurahi kiukweli. Asanteni sana.
Assalamu alaikum. Naitwa Rahma Riyadh Kisuo, lakini inajulikana kama Sierra Rocks. One and only. Kiukweli kabisa mimi sikuwahi kuota kuwa mwigizaji. Mimi nilikuwa na hustle zangu za kuwa mtangazaji na nini na nini, lakini alhamdulillah Zama ameniona, amehisi nina kitu na akaona sio kesi, kitu kikubwa. Akaona sio kesi, Sierra acha nikuweke humu alafu tuone. Basi kama mlivyoona nimefanya maajabu na maajabu yataendelea kuonekana zaidi na zaidi, si hapa tu. Yeah. Kwa hiyo kikubwa naomba nimshukuru Zamaradi, nishukuru Wasafi TV, nimshukuru Diamond Platnumz. Hajaweka vinyongo. Amenipokea, amepokea kipindi chetu, tumehustle sana lakini amepokea kipindi chetu mpaka kikaonekana na nini na nini. Kiukweli I am so grateful. I am so grateful wallahi. Yeah. Mimi siongei sana, naongea kidogo tu. Nini? Nini jamani? Kuna mtu kaibiwa? Yeah, mimi sio mzungumzaji mzuri sana. Mimi nazungumza kidogo tu. Naomba muendelee kuangalia Wasafi TV. Vitu vikubwa vinakuja, huu ni mwanzo tu. Yeah. Tuna test mitambo ya. Tunawasha very soon, tunawasha sasa hivi tuna test. Kwa hiyo mjipange. Naitwa Sierra Rocks.
And thereafter muda ulifika wa kuzindua kipindi chetu cha Nyumba ya Imani kutoka Wasafi TV.
Ya Ramadhan, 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 Ya Ramadhan. Ah, ah, ah. Ya Ramadhan, mwezi ulio mwema, Ramadhan huja kwa watu wema. Ya Ramadhan, tujitahidi tena mema. Ya Ramadhan, tuzivune neema. Ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, ah, ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, ah.
Ndugu zangu katika imani, imekuwa ni bahati kubwa sana kwetu kwa kuona tena mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi unaokuja kwa mwaka mara moja. Ni mwezi uliojaliwa nyingi neema. Basi tuitumie pasavyo nafasi hii, nafasi itakayotufanya kuwa bora siku ya malipo, nafasi itakayotusogeza mbele ya milango ya pepo. Maana halisi ya kuja kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa lengo moja tu, la kutufanya tuwe wacha Mungu. Tuutumie vyema mwezi huu ili uwe wenye kuleta mabadiliko makubwa katika nafsi zetu, ziwe zenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ramadhani Mubarak.
Tupige makofi tafadhali wakati tukio hilo likiendelea. Bismillah. Asante sana Sheikh Kipozeo kwa kutukatia utepe.
Nafikiri tayari tumeshazindua rasmi kipindi chetu, na kuanzia leo kupitia channel 122 Azam TV utapata kukiona kila siku, na kuanzia kesho utaweza kupata ratiba rasmi wakati unaendelea kuangalia Wasafi TV kujua kitaruka saa ngapi, muda gani, lakini ndio rasmi naweza nikasema kwamba kimezinduliwa.
Na baadaye picha za kumbukumbu zili happen pia. You know, it's good to keep memories, especially kwa siku special kama ya jana. And that's it. It was a wrap kwa jana. Uongozi mzima pamoja na wafanyakazi wa Wasafi Media wanawashukuru wasanii, celebrities, viongozi na wageni waalikwa pamoja na Watanzania wote kwa ujumla. Big thank you kwa kutupa muda wenu, support yenu na kuamua kujumuika nasi kwenye uzinduzi wa kipindi maalum kwa ajili ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kipindi cha Nyumba ya Imani. Thank you so much for your time. Endelea kutazama Wasafi TV.
Mke wangu ni mjamzito.
Yaani yeye anakubali tu kila kitu.
Sasa tatizo liko wapi hapo?
Kaja hapa nataka pesa.
Sasa hii ni hatari.
Hapana.
Si wajua tena kisimamo,
Kuna kitu namalizia hapa Instagram.
kuwa na lugha tamu.
Habari ndio hiyo.